La Bernard Membe linaulizwa kila siku. Nimehesabu tangu niwe katibu mkuu wa ACT Wazalendo, naulizwa mara ya 5 sasa na waandishi wa habari kwamba vipi Bernard Membe anakuja ACT, anakuja lini, na vipi akitaka kugombea urais? Na majibu yangu yamekuwa yale yale. Kwa hiyo hata hapa nitayarejea tu, na nadhani sasa waandishi mtamfuata na Membe sasa mumuulize na yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba Membe alikuwa mwana CCM na amefukuzwa wanachama katika CCM. Sisi ni chama cha siasa, hatuwezi kumzuia mwanachama yoyote anayetaka kujiunga na ACT Wazalendo. Lakini pia chaguzi ndani ya ACT Wazalendo zinaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na katiba ya chama. Kanuni zile zinampa uhuru mwanachama yoyote mwenye vigezo kugombea nafasi yoyote anayoitaka, udiwani, ubunge na urais. Kwa hiyo hata kama Membe atataka kugombea, hatuwezi kumzuia kugombea. Vikao vya maamuzi ndio vinavyofanya uteuzi. Kwa mfano katika ACT Wazalendo, uteuzi wa mgombea wa urais unafanywa katika mkutano mkuu. Kwa hiyo mwanachama gani anaweza kugombea urais, iwe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iwe wa Zanzibar, itafanywa na mkutano mkuu. Kwa hiyo huo ndio ufafanuzi ambao tumekuwa tukiutoa mara zote. Na sisi tunamtazama Membe kama mwana CCM ambaye anajaribu kupinga mfumo uliopo na anahukumiwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mtu kama huyu akiadhibiwa na akaamua kuja ACT, mtu ambaye anaadhibiwa tu kwa sababu anataka kugombea dhidi ya Rais Magufuli, hatuwezi kumzuia kuja ACT Wazalendo.